Usiipeleke sadaka yoyote mbele za Mungu ambayo unajua kabisa Mungu hakuhusia kukusaidia na ulisaidiwa na miungu mingine, usipeleke, kwa sababu hiyo sadaka ukipeleka unafanya dhihaka mbele za Mungu. Tunapotoa sadaka, tafsiri mojawapo mbele za Mungu, hata kama uongee, ni kwamba ni kama unasema ninakushukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata, kunipa nguvu na kuniwezesha kufungua milango ya kupata fedha. Sehemu ya baraka ulionibarikia ninaileta kwako kama sehemu ya kushukuru na kutambua mchango wako. Hivi kama hiyo ndiyo maana kahaba anasemaje? Asante Mungu, hata kama ongei, asante Mungu kwa kumbana Joni kunikutanisha jana usiku, kumleta Josefu nimekutana naye usiku, umembana, lakini pia umeweka roho ya utoaji jana, si ndio? Ameleta, amenipa hii, amenipa, amenipa hii. Kwa hiyo katika kazi yote ya jana usiku nimeleta sehemu ya 10 ya kushukuru. Manake unafanya dhihaka mbele za Mungu. Kumbukumbu la Torati 28:13 inasemaje? Anasema